Mheshimiwa Waziri, sisi kama TANECU, kama ulivyopata taarifa yetu hapa, tumeamua kutekeleza maelekezo ya serikali. Wakati tunaenda kwenye masoko, kuna mambo hayalikuwa hayaendi vizuri, na ndio maana katika taarifa tumesema hapa kwamba ili kwenda kuwainua kiuchumi wakulima hawa ni lazima sisi kama wanaushirika au kama ushirika tuweze kutekeleza swala la kujenga viwanda. Sisi wakulima tuwe tunamiliki viwanda vyetu, ili hata wanapokuja wanunuzi kuja kununua korosho ghafi waje kwetu wakiwa na tahadhari, kwa sababu sisi tuna viwanda vyetu. Na hilo ni kuhakikishie Mheshimiwa Waziri, ndani ya kipindi cha miaka 4, kwa sababu bodi hii imechukua mamlaka 2021, tumeamua kwenda kwa kasi kwa kutekeleza miradi hiyo. Lakini msimu uliopita tumekumbana na changamoto za maghala kujaa, na kwa kushirikiana na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakatupa maelekezo kwamba tunataka tuone TANECU ikikwamua changamoto zinazokabiliana na wakulima wake. Tunapoongea sasa tumenunua malori tayari matano, hayo unayoona hapo yanafanya kazi, na lori moja limeshabeba tayari mzigo kutoka kwenye AMCOS kwenda kwenye maghala makuu. Nia yetu ni kununua malori 50 ili kuondoa changamoto za usafirishaji katika maeneo yetu.
Malengo ni viwanda zaidi ya viwanda 20. Tukijenga kimoja kimoja tunahitaji miaka 20 mbele kuvimaliza. Maana yake ni lazima tubadilike. Katibu mkuu, tafuteni timu ndogo ya wataalamu waje waangalie hichi kiwanda viability yake, uwepo, uwezo wake, na kama kina uwezo wa kutengeneza faida. Shirikiana na mrajisi na wataalamu waliopo wizarani, mkipata matokeo tujielekeze kutafuta fedha hata waanze kujenga vinne, viwili hapa, viwili Tandahimba, ili spidi ya ahadi tuliyoiweka iende kwa kasi. Tuna wataalamu wa fedha wazuri, wachumi wazuri, wanaweza wakatengeneza mchanganuo mzuri ukatupa sura tukajielekeza huko. Na ninajua kuna hofu zikibanguliwa hapa sasa mambo yatakuwaje? Tutaweka utaratibu mzuri na mambo yataendelea kuwa mazuri. Newala oye! Newala oye! Lakini mheshimiwa mbunge hapa amenichomekea hapa gala, akasema basi hata gala hapa, na mimi nakubaliana na wewe. Hapa pana umuhimu wa gala ambalo litakusanya korosho za wananchi, ili nyinyi mnaponunua msiwe na umbali mrefu wa kwenda kuzifuata kuzileta kiwandani. Nimesema hapa mtajenga viwanda kadhaa. Sasa msipokuwa na magala hapa, maana yake mkanunue mbali mzilete hapa, haiwezekani. Sasa tume bodi ya korosho, tafuteni kila namna msimu huu unaokuja, tafuteni fedha, anzeni kujenga gala moja hapa ambalo litawezesha kuanza kutekeleza hilo kwa vitendo, ili tukiwa na korosho hapa karibu. Sasa meneja wa CRDB ananiangalia, wewe hatukuhitaji sasa, wewe jielekeze kwenye viwanda kule ndo tunataka, ili huyu jamaa tutajua namna ya kutafuta hela, si ndio? Tumekubaliana hilo.